Karibu katika wasilisho letu. Leo katika wakilisho hili tutaongelea ushindani, hasa ushindani kwenye siasa, siasa za uchaguzi wa vyama vingi au ambako watu wengi wanagombania nafasi moja. Na tutasimama kutokana na kwenye anthropolojia na tutasimama pia kwenye kanuni ya game theory. Na kama unavyojua, sosiolojia hawaelezi maneno tu, lakini wanaeleza maneno kwa msingi wa kanuni. Kanuni zinawasaidia wasosiolojia kueleza, kufafanua, kubainisha na kutambua kitu chochote kinachotokea kwenye jamii. Sasa hivi karibuni katika siasa za Tanzania wapo wanasiasa waliotoka na maneno kwamba kuna pesa chafu kwenye uchaguzi wao wa chama chao, na wakazisingizia pesa hizo chafu kutoka upande mwingine ambako tumesikia tu, lakini hatuna ushahidi na tunaweza tukaangalia namna hiyo. Lakini sasa hilo sio jukumu letu. Tunachotafuta hapa ni kwamba zimesemekana kuwepo kwa siasa, pesa kwenye siasa, kwenye uchaguzi. Hili si jambo jipya. Lakini hebu tuanze na hadithi moja iliyotokea huko kisiwani Ukerewe. Miaka hiyo kulikuwa na mashindano ya ngoma kati ya vikundi yaliyokuwa na wakutanisha vikundi mbalimbali vya ngoma, na waamuzi walikuwa wakifanya maamuzi yao kidogo karibia na jua linapotaka kuzama, na aliyekuwa anashinda au anapewa ushindi ni yule mwenye ngoma au kikundi cha ngoma kilichokuwa na watazamaji wengi kuliko vikundi vingine vyote. Sasa katika shindano moja, kikundi kimoja na kiongozi wake waligundua kwamba wenzao wamewazidi katika kushinda. Toka wameanza kupiga ngoma mchana wote, siku inakaribia kuisha, lakini kikundi chao hakina watu. Kwa hiyo alichofanya yule mwenye kiongozi wa hicho kikundi cha ngoma, alimwambia rafiki yake au wachezaji wake, hebu nitafutieni pipa. Akaleta pipa. Alivyoleta hilo pipa, akaamua kupanda juu ya hilo pipa na akaanza kuvua nguo zake. Kwa hiyo akaanza ile vitu alivyoweka kichwani, akatoa mapambo mengine aliyopata. Sasa watu wakaanza kueneza maneno, fulani anavua, njoo muone fulani akavua. Kwa hiyo watazamaji wote waliokuwa kwenye ngoma zote wakakimbia kutoka kwenye ngoma walizokuwa wakizitazama wakaenda kwake. Na wakati huo wanaendelea kumwangalia yeye anatoa nguo, ndo wakati waamuzi waliokuwa wanapita. Kwa hiyo kikundi chake kikaonekana kina watazamaji wengi na ndio kikawa mshindi wa mashindano hayo. Kwa hiyo hili linatupeleka kwenye ile kanuni ya game theory ambayo inasema kunapokuwa na ushindani, washindani hubuni mbinu mbalimbali ili kuweza kuwashinda wapinzani wenzao wanaogombania kitu kimoja. Na kwa kutumia kwa hiyo tunaona kwamba kwa kutumia game theory utaona kwamba huyu bwana aliona wenzake wamemshinda kwa mbinu za kawaida, yeye akatafuta mbinu za ziada ambazo zilimfanikisha ashinde. Lakini mbinu hizi hazikumuumiza mwingine yoyote, hazikumuumiza watazamaji wala hazikuumiza vikundi vingine vilivyokuwa vinashindana naye. Na tumekuwa na uchaguzi ambalo ni jambo lililosemwa.
Kwa Tanzania, ukiacha mashindano ya zamani, mambo hayo ya kutafuta mbinu mbalimbali yalikuwepo kwenye mashindano ya ngoma na yalikuwepo pia kwenye kutafuta wachumba. Kuna wakati kama wanaume wawili walikuwa wanamgombania mwanamke mmoja, basi mwingine angeweza kutafuta mbinu mbalimbali, mwingine akazima suti, akazima kitanda, akazima wakati ule usomi haujauma mwingi, akatafuta miwani, akatafuta na kalamu, ili mradi aweze kumpata. Lakini wakati mwingine pia watu walikuwa wakibuni njia mbalimbali, wakausingizia wale watu kwamba wakawachafua kwamba labda ni wachawi au kwao ni walemavu au sijui kuna jambo, yaani kuna kitu chochote kibaya, ili mradi kuharibu sifa zao ili wasiweze kuchagulika. Na hilo lilikuwa likitokea pia. Lakini leo tunaliona kama jambo hili liko kwenye siasa, kwa sababu siasa ndo zinazotangulia karibu mambo mengi. Lakini habari ya kushindana na kubuni ziko katika maeneo yote ambako watu wanagombania kitu ambacho kila mtu anataka akipate. Sasa unakipataje? Huwezi kukipata kama huna mbinu zitakazoweza kukufanya ukipate. Lakini kwa kutumia anthropolojia tunagundua kwamba yako maeneo matatu ambayo yanaweza kufanyika ili kuweza kumshinda mwenzako mnayeshindania nao kitu kimoja au kingine. Kwa mfano, mbinu ya kwanza katika hizo mbinu tatu ni tunasema kwa Kiingereza ile supernatural, zile natural powers. Na natural powers tunazipata kutoka kwenye uumbaji. Kwa mfano, kama Mungu alikupa akili nyingi, utawashinda wao wengine wote wenye akili za kawaida. Kama Mungu alikupa talanta ya kukimbia na mnachokimbia mnakimbia, sasa utawazidi wote mnaokimbia nao. Kama kwenye siasa unaweza kujieleza vizuri au kwenye una nguvu za ushawishi, kama kwa mwanamke au kwa mwanaume au kwa wanasiasa au kwenye wananchi, kama unaweza kujieleza, yani vile vitu ambavyo Mungu alikupa, ambavyo tunajua Mungu amempa kila mtu uwezo wake, hivyo vitu ndivyo ambavyo vinaweza kumsaidia kuweza kupata ushindi katika hali ya kawaida. Ndio utaona viongozi wetu walitoka katika misingi huo wa kwanza, kama Mungu kwenye uongozi. Kwa mfano, mtu aliyekuwa anawinda, mwindaji mzuri ndo alipewa uongozi. Mtu aliyekuwa anaweza kujieleza vizuri ndo aliweza kupewa uongozi. Mtu alikuwa anaweza kushawishi watu vizuri ndo alipewa uongozi. Mtu alikuwa anaweza kusuluhisha watu ndo alipewa uongozi. Mvuvi hodari ndo alipewa kuongoza wavuvi. Mfugaji mzuri ndo alipewa kuongoza wavuvi. Sasa kwenye hii supernatural power iko pia kitu ambacho wengi wanatumia jina, ziko nguvu zingine zile za ziada, kwa sababu nazo zinatoka kwa Mungu tu, ambazo wengi mnazipa jina basi sijui ushirikina, sijui nini, sijui nini, lakini katika hali ya kawaida watu walikuwa wanaweza kuzitumia. Sasa kutokana na ukuzi wa jamii, hiyo habari ya Mungu, uzuri, sijui kujieleza, sijui kufanya nini, hayo mambo sasa ni kama yamepitwa na wakati, yanahitaji nguvu ya ziada zaidi. Kwa hiyo dunia imeenda kwenye stage ya pili, au jamii nyingi ziko kwenye stage ya pili, stage ya kutumia pesa kama mbinu za kuweza kuwashinda wengine. Sawa? Sasa hizi pesa zinatoka wapi? Hizi pesa zinapatikana kwa kutumia zile nguvu zile za kwanza. Maana sio kila mtu anaweza kuiba. Sawa? Lakini kuiba nako pengine labda chanzo chake ni Mwenyezi Mungu. Sio kila mtu anaweza kuweka akiba. Nayo habari ya kujinyima ili uweke akiba nayo si jambo lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni kitu cha ziada ambacho watu wamekibuni. Na katika dunia tulionayo, jamii nyingi katika habari ya kushindania vitu mbalimbali, fedha limekuwa ni kigezo kikubwa. Twende kwa mahusiano ya mapenzi, mwenye pesa ndo atachagua au ndo atachaguliwa. Sawa? Twende shuleni, ni wenye pesa ndio watasoma shule ambazo ni bora Kwa wakienda kwenye usaili watachukuliwa wale walio shule bora na watawacha wale ambao walitumia pesa kidogo au walienda tu katika hali ya kawaida itaacha. Kwenye siasa na uchaguzi pesa zimeingia na ushahidi upo kwamba imefika pale, kwa vile vitu vyote viko sawa, kwa vile kila mtu anaweza kumpata mganga, si mtu akaenda wapi, si Mungu zake, anaweza kujieleza, anaweza kufanya nini. Lakini sasa pesa ndio kimekuwa kigezo cha kuamua nani awe nani na nani apate nini katika maeneo mengine yote. Wako watu waliokataliwa na wapenzi wao kwa sababu hawana hela, watu waliokuwa achika kwa sababu hawana hela, watu wako ambao walikuwa wanafukuzwa kwenye nyumba kwa sababu hawana hela, watu wako ambao hawezi, yaani kuna usafiri wa basi si lenye choo lingine, si wanapewa soda, lakini unaweza kupata, lakini sasa wewe hutapanda kwenye basi la watu ambao kama hela yako ni ndogo. Huko usafiri wa ndege na huwezi kupanda kwa sababu kama hela yako ni ndogo huwezi kupanda. Lakini sio kama zamani. Zamani ilikuwa unaamka tu unatembea, unataka kwenda si Magu, unaamka tu unatembea, ni juhudi zako. Sasa juhudi zako sasa zitakufanya utafika mapema au utafika mapema. Kwa hiyo kuingizwa kwa pesa kwenye kila mambo, sio uchaguzi tu, sio siasa tu, kila mahali pesa imeingia na imekuwa sababu mojawapo ya kuwafanya watu wapate vitu kuliko wengine ambao wanashindana nao kuhusu hivyo vitu. Sasa sababu nyingine ya tatu, kitu kingine, kigezo kingine cha tatu cha kupata ni nini? Ni nguvu, force, yaani yale maguvu. Na maguvu haya yanafikia habari ya yako kila wakati kwamba ulikuwa mnagombania mwanamke na wewe unamtaka na mwenzako anamtaka, anakuwa kwa namna nyingine yote atakayotaka, ili mradi upishe njia, ipishe njia yake. Sawa? Kama mtashindana kwenye kujieleza, kama mtashindana kwenye ushawishi, kama mtashindana kwenye pesa, ziko jamii ambazo zimefika stage ya kutumia nguvu ili kupata kitu wanachofanya nini, wanachotaka. Kwenye siasa tumeona yako maeneo tunaona wanasiasa wanapotea, tunaona wanasiasa wanauawa kwa sababu tu wanashiriki kwenye uchaguzi. Tanzania bahati nzuri hatujafika hapo, bado tunang'ang'ana kwenye pesa, kwa sababu kwenye pesa ni wachache, bado watu tunang'ang'ana nalo kwenye hilo jambo la matumizi ya pesa. Lakini sio Tanzania tu. Mwaka 2016 Barack Obama alikuwa anamaliza mihula yake miwili ya kuwa rais wa taifa kubwa sana la Marekani. Wakati akitoa hotuba yake ya mwisho, kwa sababu wale wana utaratibu wa kutoa hotuba zao za mwisho wanaita State of the Union Address, ya kwake ya mwisho alisema maneno yafuatayo. Anasema katika vitu vinavyomuumiza na anavyojuta ni kumaliza muda wake wa miaka 8 kama rais wa Marekani, kama aliyeshiriki siasa za Marekani, lakini ameshindwa kuondoa matumizi ya pesa kwenye siasa za Marekani. Na tunaona Marekani leo hakuna rais aliwahi kushinda uchaguzi wa Marekani kama hajaongoza kwenye kuchangisha watu, wanaita fundraising. Yule anayepata pesa nyingi ndo mara nyingi anaishia kuwa rais wa Marekani. Sasa hizo pesa zinatafutwa kwa sababu gani? Zinafanya mambo ya siasa na zinamwezesha huyu anayepata pesa nyingi kuwashinda washindani wake wengine wote. Hiyo ni Marekani, taifa ambalo lina demokrasia kubwa, taifa ambalo tunaamini watu wake wamesoma, wana uelewa mkubwa, lakini wanakwama kwenye vishawishi vya nini? Vya pesa. Sasa sijui kama zile pesa huwa wanaongana kama sisi huku tunavyoongana wajumbe sijui na nani, si hatujui kama limefika kwenye stage hiyo kama sisi. Lakini tutajiuliza sasa pesa hizo huwa ni za kazi gani? Pesa zinatumika katika ushawishi, ingawaje kwa wao nyingi zinaishia kwenye matangazo, kwenye vipindi vya kushawishi watu na kufikia watu wengi zaidi. Lakini kwetu hapa ni ngumu kwamba kwa mwendelezo wa hicho kinachoendelea kwamba tumetoka zile stage tatu, stage ambazo mtu ataamua kukimbia tu, Akafika anako kwenda kwa uwezo aliompa, kwa karama alizompa Mwenyezi Mungu. Hicho kipindi kimefanya nini? Kitapita. Utakwenda kwa wajumbe, atakwambia umejieleza vizuri, una sera nzuri, lakini shida yako ni kwamba huna nini? Huna pesa. Kwa hiyo watakuacha kwa sababu huna nini? Huna pesa. Sasa kuna tatizo lililokuwa kwenye nchi yetu ni kwamba kuna watu wanajitoa kwenye hilo jambo, kwamba wanadhani siasa, pesa au matumizi ya siasa yako kwenye uchaguzi tu. Wanadhani matumizi ya pesa yako kwenye vyama vya siasa tu, hasa kile chama tawala wanakiita CCM. Lakini huko ni kujidanganya. Mungu hakuumba wana CCM, Mungu alimuumba binadamu. Binadamu aliyepita hizo stage, binadamu mbinafsi, binadamu mwenye uwezo wa kubuni mikakati na mbinu za kumshinda binadamu mwingine mwenzake. Kwa hiyo kudhani hakuna matumizi ya pesa na tumeona kwenye uchaguzi wa viongozi wa dini, matumizi, kila kitu kinaguswa, zile stage zote tatu zinaguswa. Isipokuwa bahati nzuri kwa Tanzania hatujafika hiyo stage ya nne, ya tatu, ile ya kuuana, ya kupigana risasi, ya kufanyaje, hatujafika huko. Mataifa mengine wamefika huko, lakini sisi bahati nzuri Mungu bado anatusimamia, hatujafika hiyo stage. Ila tunakuwa tunajidanganya kwamba matumizi ya pesa hayako kwenye hayo makundi. Matumizi ya pesa yako kwenye chaguzi, hata kwenye vyuo, serikali za wanafunzi, yako kwenye vyama vya michezo vyote. Yaani mimi huwa kwa utafiti wangu nadhani uchaguzi ambao hautumii pesa duniani hapa umebaki wa miwili tu. Uchaguzi wa monitor wa chekechea, sijui kama wapo, na uchaguzi wa papa, kiongozi wa kanisa Katoliki. Ndio naona wao wanaingiaga huko wanajifungia, alafu tunaona moshi mweusi, mweupe, mara mweusi, mara nini. Na nasikia wao wanaambiana bana, wewe na wewe unaweza kujipigia au unaweza kutuchagulia mtu unadhani anaweza kuwa nani? Anaweza kuwa papa. Lakini tutajidanganya kwamba tuna uchaguzi kwenye jamii yetu hii, na katika mabadiliko ambayo tumepitia tulionayo kwamba matumizi ya pesa hayapo. Tukaona kwamba kuna wengine wakajiita wakajiona watakatifu na kuna wengine wakawaona wenzao kama mashetani ambao hawawezi kwenda bila matumizi ya pesa. Kwa ni wakati pengine kulitambua jambo hili liweze tutafute suluhu yake. Lakini kwa kufata aliyotuambia Obama aliyekuwa rais wa Marekani kwa miaka 8, ni vigumu leo mtu akasimama akamwapia Mungu wake kwamba hayapo matumizi ya pesa kwenye shughuli zetu zote tunazofanya. Sisi tunayaona kwa kutumia hiyo kanuni ya game theory. Tunaona kila mtu anabuni mbinu mbalimbali, lakini mbinu ambayo leo mtu anasikia anaitumikia nchi hii ni wachache sana wasiotumikia pesa. Wapo watu ambao hata ukimpa hela atakuacha hapo, lakini kwa jamii yetu kubwa tuko watumwa wa pesa. Kama mtu akiweka pesa hapo, kwa kweli utamwacha mtu anayefaa, utamwacha mtu anayestahili, utamwacha mtu mwenye uwezo, utakwenda na mtu aliyekupa pesa, kwa sababu wewe ni mbinafsi. Mungu wako alikuumba hivyo, wala huna sababu ya kumlaumu mwingine yoyote, na huna sababu ya kumsingizia mtu mwingine yoyote, kwa sababu sasa utakuwa unafanya dhambi kubwa mbili. Utakuwa unasema uongo, sawa, lakini utakuwa na tamaa pia, kwa sababu Mungu alishasema usitamani vitu visivyo vyako, wewe umevitamani, umevichukua, halafu umesema uongo, umemsingizia mtu mwingine. Kwa hiyo afadhali ubaki na dhambi moja tu ya kuchukua pesa ya mtu, ya kutamani pesa ya mtu, kuliko kuchukua pesa ya mtu halafu na kumsingizia mtu mwingine ambaye hajafanya hilo tendo la kugiribiwa na pesa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutusikiliza na tunakuomba Kiingereza cha lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania. Please don't forget to subscribe, share and like. Asante.